Anasema tumpate Molo tina nina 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 tina nina nina nina. Wapi Dampa Kamoro ya nani?
Nimemsahau ila namjua.
Umemsahau lakini unamjua.
Nimevurugwa tu.
Ameimba na nani? Njoo hapa, njoo hapa kama kweli njoo.
Chege Chege.
Njoo sasa huku njoo, Temba na Chege njoo, njoo. Njoo kumsaidia mwenzako. Anasema ameimba Temba na Chege, ya kweli hayo?
Eh.
Sawa, nataka uniambie verse gani ambayo iko kichwani hapo, yoyote ya Jay Melody, yoyote ambayo iko kichwani, verse yoyote. Yaani mstari ambao unaupenda kutoka kwa Jay Melody. Penzi we roho eti kwako sijiwezi.
Nakupenda we.
Ah, kumbe uko vizuri.
Oh my.
Sasa hii ni verse challenge ya mtaani kuelekea kuipanga foleni ya thamani Oktoba mwaka huu. Nataka dada uniambie jina lako afu niambie mwaka huu mwezi wa 10 umejipanga kumchagua kiongozi wa namna gani?
Oh, kwa majina naitwa Rachel Degratius. Mwaka huu nimepanga kumchagua kiongozi anayependa raia wa nchi yake, anathamini umuhimu wa nchi yake,
Okay. Ambaye anapenda wananchi wake na ambaye anathamini umuhimu wa
umuhimu wa wananchi wake, shida walizonazo na kuzitatua.
mimi nakubali. Kwa ushajipanga fresh mwezi wa 10 kwenda kupiga tiketi.
Yeah.
Una baba umesema unaitwa nani?
Rachel Degratius.
Msanii yote wa kumsalimia hapa. Tumpe aina nani?
Jay Melody.
Jay once again, hi. Huyu hapa leo tuambia Chemba na Tege mambo.
Poa.
Ulimba verse ile ya Dampa Kamoro ukatuambia unaijua kabisa tena kwa vibe. Ulikuwa unaipenda kiasi gani hiyo ngoma? Hebu tuangalie huko.
Basi tu napenda tu.
Sawa, nakubali. Nataka uniambie kuelekea mwezi wa 10 kuipanga foleni ya thamani kwenye kushiriki uchaguzi, wewe unamtaka kiongozi wa design gani hasa kwa vijana?
Ah, yoyote tu atakayeingia madarakani ndio huyo tutakubaliana naye,
Kura yako ndio itamweka madarakani. Je, wewe sasa umejipanga kumchagua wa design gani ambaye atatekeleza yapi kwa vijana?
ambaye kiongozi bora.
Kiongozi bora.
Eh,
Kwa kazi yako hatuijui pengine. Wewe unadhani ni kitu gani hasa alegeze au aongeze ili wewe uweze kuwa bora zaidi na vijana wengine?
aongeze mshahara tu.
Mshahara. Wewe unafanya kazi gani?
Eh, mimi mshonaji tu.
Okay, sasa mshahara naongezaje kwenye ushonaji hapo?
Inawezekana akaongeza pale tunapopewa mikataba, kama mshahara mdogo inabidi tupandishiwe na ongezeke mshahara.